Hii ni taasisi. Taasisi huwa haisikii huruma. Taasisi inasimama kwenye misingi ya kisheria na inaendeshwa kwenye misingi ya kisheria kwamba kitu gani ambacho tumekubaliana between parties ndio tutakachokisimamia. Mimi kama individual, emotions zangu kama rais wa club, siwezi kuweka emotions zangu kwenye decisions za taasisi. Decisions za taasisi zinapaswa kuwa decisions za taasisi na zinapaswa kuheshimiwa. Emotions zangu mimi au huruma yangu mimi haipaswi kuwa sehemu ya maamuzi haya. Kwa hiyo sisi Feisal, sisi tumempa options tatu. Ya kwanza, arudi kwenye klabu atumikie mkataba wake mpaka 2024 utakapoisha.
Utakapoisha.
Ya pili.
Ya pili, anahitaji kuongezewa maslahi yake. Tumemwita njoo, tutaweza kupa nafasi ya kukaa na wewe na kunegotiate kwenye better terms.
Ya tatu.
Ya tatu, kwenye window ya FIFA inaruhusu kitu kinachoitwa transfer, kuhama kutoka klabu moja kwenda nyingine. Kwa sasa Young Africans ina haki na Feisal mpaka tarehe 30 Mei 2024. Klabu yoyote inayomhitaji Feisal, sisi tuko tayari kukaa nayo kwa ajili ya kufanya transfer.
Linawezekana hilo.
Tumetoa hizo conditions tatu na tuko tayari sasa hivi.
So far, it's a yes or no question. So far analipwa mshahara kwa muda huu ambao analipwa mshahara kila mwezi kama kawaida
Yes, sisi tunamlipa mshahara.
Anapokea.
Amepokea mpaka January, February, yes, mwaka huu.
mwaka huu
February akatoa standing order ya ile akaunti yake, sijui ilikuwa na shida gani. Kwa ile akaunti ikawa haipokei tena pesa.
Kwa maana alizuia.
Sisi tukamwandikia barua kumuomba atupatie alternative account ili tuendelee kuhudumia mkataba wetu ambao sisi tunaamini bado ni valid. Hajajibu. Kwa hiyo sisi kila mwezi tunatuma zile pesa kwenye akaunti yake, zinarudi na uthibitisho upo.
zinarudi.
Siku atakapotupa alternative account tutalipa hizo payment zake zote zilizobaki.
Huyu ni Engineer Hersi.
Assistant branch manager, brand manager.
Tuna ni brand
Assistant branch manager. Umesikia maelezo ya rais wa Dar es Salaam Young African. Kwa nini usitengeneze safari tukaenda Zanzibar, tukakaa chini na Feitoto?
Feitoto,
Kwa sababu kuna hizi options, chaguzi tatu ambazo rais amezitaja. Mimi naziona mwanya upo kwamba anaweza kaongeza. Ya kwanza ni arudi.
Arudi.
Ya pili anaweza mkakaa mezani kuongezewa maslahi.
maslahi yako.
Ya tatu hiyo transfer, kwa maana klabu inayomhitaji inaweza ikakaa, wakakaa
Fanya transfer.
Maana kama wanamnunua sasa
utaratibu ukafanyika.
Yes. Na hapo hapo Fei, kwa Feisal, he is our best player.
kutoka Yanga.
Sisi tunampenda kama Yanga, tunataka acheze mpira na Young Africans kazi yake kubwa ni mpira, hatuna biashara nyingine. Anataka kucheza mpira, platform hii ni kubwa zaidi. Leo tunacheza finali ya CAF Confederation, milango iko wazi. Huyu ni kijana wetu, wakati wote tunampokea.
Na
Feisal anafungua milango ya mazungumzo.
tutakuja kuzungumza naye tena, kwa sababu pia kuna maswali mengine kwamba hizi zinaitwa sports club.
Tutakuja kuzungumza.
Sasa why is it only mpira na yani michezo mingine haimo?
Hiyo ya Zanzibar kwanza umeichukua kama assistant.
Ya Zanzibar nimeichukua na nitaifanyia kazi.
Kwa sababu lazima uipitishe, upige signature.
Nitaifanyia kazi.
Kidboy. Hii tunamtupia Kidboy hii, aibebe hii.
Tuko live kutoka hapa kijiji cha Hersi hapa Kigamboni.
Sandu ichukue. Yeah. Na mwingine tena akaniambia, anauliza Abdalla anauliza mkataba wote una exit clause, si ndio? Lakini pia mdau mwingine si tumtaje jina akasema yes, walitimiza masharti lakini anapenda kwenda tofauti. Amesema hakuna mkataba usiovunjika. Muulize clause ya kuvunja mkataba ipo au haipo, na kama ipo inasemaje? Anasema this has nothing to do kama wametimiza au la makubaliano. Kwa hiyo klabu inaweza kataa, ila mchezaji hawezi amua kuondoka kwa makubaliano. Mchezaji ni mtumwa? Wanauliza haya. Nadhani yote yamejifunganyika sehemu moja.
Yeah. Niseme tu exit clause za contract ziko mbili. Exit ya kwanza ni mwisho wa mkataba.
Mwisho wa mkataba.
Mkataba ukiisha ndo exit. Hiyo ndo exit namba moja. Kwamba nimesign kwa miaka 2, mkataba wangu utakapokwisha, kikomo cha mkataba wangu ndo exit namba moja. Maana yake umetumikia ule mkataba. Na exit namba mbili kwenye football ni transfer. Kwamba unahamishwa ndani ya kile kipindi sasa cha mkataba. Unahamishwa kutoka club moja unakwenda nyingine. Hiyo ndio exit nyingine
Kwa makubaliano baina ya klabu mbili.
kwa makubaliano baina ya club mbili.
Kwa mfano wa
Termination inapokuja,
Termination maana yake ni kuvunja
kuvunja ule
kuvunja
mkataba.
mkataba.
mkataba yani.
Kuvunja ule mkataba kuna aspect mbili. Moja inabarikiwa na FIFA, moja haibarikiwi na FIFA.
Okay.
Ambayo inabarikiwa na FIFA ni kuwa na sababu zinaitwa just cause. Just cause ni sababu za msingi za kumfanya mtu huyu avunje mkataba. Sawa, moja.
Maslahi yake hayajalipwa, mchezaji hajapewa mshahara kwa kipindi kirefu, mmekubaliana kwenye ule mkataba, haujatekeleza.
Yale ambayo mmekubaliana.
Mchezaji hapati nafasi ya kucheza. Mimi nakusajili Masud, unakaa benchi hapa toka msimu umeanza, hupati game time hata moja. Less than 10% ya playing time huyo mchezaji asipoipata kwenye specific season, season mwanzoni mpaka mwishoni, ukaevaluate au ukafanya calculations zako za kuonyesha haujacheza kwa kiasi gani, mchezaji huyo kwa kulinda sheria, kulinda kipaji chake, anaweza kuterminate mkataba. Hizo zinaitwa nini? Just cause. Ni sababu zinazopelekea mkataba huo kuvunjwa ambazo FIFA inazibariki. Tumeona Msuva saba na Wydad Casablanca alikuwa na stahiki zake hazijalipwa, ameamua kuvunja mkataba, amepeleka kesi kwenye mamlaka husika, mamlaka zimesikiliza na mamlaka zikaamua kwa favor ya Msuva, akapewa malipo yake au akatakiwa kulipa malipo yake, kwa sababu kuna tangible reasons za kuvunja mkataba. Sawa. Tukija kwenye kesi hii ya Feisal, na kuna without cause, without cause, without just cause, yani kwamba hakuna sababu maalum kuvunja mkataba. FIFA inapiga vita huo utaratibu,
So tu nasema mimi sitaki ndoa hii.
kwamba mimi sitaki tu leo niamka asubuhi, mimi sitaki, sijisikii.
Sijisikii.
Kwa hiyo FIFA hai encourage aina hiyo ya kuvunja mkataba, na ndio maana kesi hii si ilipelekwa kwenye mamlaka husika, kwa sababu ukisema kwamba Yanga wanamfanya mchezaji ni mtumwa, maana yake mamlaka hizi kesi hii ilipaswa kupelekwa kwenye mamlaka, mamlaka ziamue kinyume na Yanga. Kwa maana Yanga hapana, hiki mnachokifanya sio haki, mnamfanya mtumwa. Kwa hiyo maamuzi ni haya, lakini chombo ambacho kinasimamia hizo haki za wachezaji zikasema hapa hakuna sababu ya termination. Kwa hiyo sio lawama kwa Yanga ya kwamba Yanga wanamng'ang'ania mchezaji wanataka kumfanya mtumwa. No. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Kwa muktadha huo hakuna, Yanga haijamshikilia kama mtumwa Feisal. Yanga inasimamia makubaliano ya kimkataba na makubaliano hayo yamebarikiwa pia na taasisi ambazo kesi hiyo ilikwenda kwao, na taasisi zikaamua kwa favor ya Yanga.
Nilikuuliza swali pale, najua time ilikuwa ni ngumu.
Na time yenyewe sasa hivi ishakwisha sasa
Ilikuwa ni kwenye ile wakati
Na mimi na moja la mwisho, hata mfanyeje?
na okay, kwa ufupi labda tu, yani hiyo ni kwa ufupi sana ile swali ambalo lilikuwa limeulizwa tangu mwanzo kuhusiana na uwanja ambao unajengwa huku Kigamboni.
EP tafuta namna.
Labda hiyo kwa ufupi sana alafu
Uwanja, yes.
Ya, uwanja
Nafasi swali langu.
dakika moja moja.
tuna ardhi ambayo iko Kigamboni, lakini priority yetu sisi tuna ardhi ambayo iko Jangwani, ambapo kuna club house pale, ile jengo la club. Sisi pale ndo tunataka kujenga uwanja wetu wa mpira. Kwa hiyo tuna plan, tumeshaanza, tupo katika mchakato wa hii process ya uwanja, tutajenga pale Jangwani.
Okay.
Muda?
Tumeshaanza, tupo katika design sasa hivi na kuwahusisha watu wanaotengenezea feasibility study kwa ajili ya kuestablish taarifa zote za mradi na baadaye sasa kutafuta makampuni yatakayoweza kutusaidia kujenga, kuwekeza fedha na tutaanza kujenga.
Tuliuliza swali nje ya redio, lakini sijui kama watu wa YouTube walipata kwamba yani ukisema leo Yanga ni bilioni 500 thamani yake, alafu watu wakanunua zile share kwa utaratibu huo, kwa mfano share moja milioni 900, alafu ikafika kipindi kukawa kuna muwasho huko nje wa watu kutaka zaidi. Ulitujibu na mimi nitaisema ili niende kwenye swali langu. Ukasema kwamba shares zina tabia ya kupanda bei. Leo unaweza ukanunua kwa milioni 400, kesho ukauza kwa milioni 900. Kwa maana yake ni kwamba hakutokuwa na ukomo wa klabu kutengeneza fedha. Swali langu ni kwamba kwa club sasa itakapokuwa inaingiza fedha kama hizi, hivi klabu inaruhusiwa kufanya vitega uchumi vingine? Yani shughuli yetu ni football, si ndio? Wadhamini wanaleta fedha, tunapata nguvu ya kusajili wachezaji wakubwa wazuri, lakini mapesa yakawa mengi, klabu inaweza ikawa na biashara nyingine.
Biashara ambayo Club Young Africans inaendesha ni biashara ambayo imesajiliwa, na usajili wa hiyo biashara ni sports and entertainment tu.
Okay. Two.
Young Africans haijasajiliwa kama kampuni inayoendesha biashara za viwanda au sijui manufacturing au logistics, haijasajiliwa
Hairuhusiwi kununua shares sehemu.
katika hali ya kawaida. Young Africans kwa sasa haiwezi kufanya biashara yote nje ya biashara ya sports ambayo imesajiliwa nayo.
Okay.
Kwa hiyo kuna related sports related activities ambayo Yanga inaweza kuzifanya. Let's say umefungua training facility, ukajenga training facility ukawa unaitumia kwa ajili ya shughuli zako za kimichezo, lakini ukaruhusu watu wengine kuja kutumia ili kugenerate revenue.
Okay.
Hiyo inawezekana, lakini sio Young Africans divert kutoka kwenye core business yake ya mpira ikaenda kufungua kwenye kiwanda labda cha kutengeneza kitu fulani.
Na hiyo sio Yanga tu, ni utaratibu, yani klabu hairuhusiwi kufanya hivyo.
Hiyo hapana. No, sio hairuhusiwi.
Inategemea na usajili wa club. Leseni yako umepewa ya kuendesha kitu gani?
Kwenye shughuli zipi? Kuendesha
Okay.
Yeah.
shughuli gani?
Kwa hicho ni kitu ambacho sisi kama club tunajifunga kwenye hiyo biashara.
Feti.
Tunakushukuru sana.
Feti ana jicho lake moja.
Nikiwa kama assistant brand manager Caesar, ngoja nikwambie, nataka nimpe tu like seconds kwa ajili ya kuongea chochote kwa wananchi.
Kusherehekea ushindi.
Yeah.
Maanake wananchi bado tunaendelea kusherekea, wanaendelea kusherekea.
Tunaendelea.
Tunaendelea kusherehekea.
Wanaendelea kusherekea mafanikio obvious, na bado tunawasubiri. So neno moja tu ama mawili kwa wananchi.
Siku ya Jumapili tutaweka historia ya klabu ya kwanza kutoka Tanzania kucheza fainali ya CAF Confederation.
Asante.
Hii inaitwa CAF Confederation. Kuna watu washe kucheza CAF Cup 1993 Simba Sports Club. Ile ni tournament inaitwa CAF Cup. Na nitatoa historia, ilianzishwa 92 ikakoma ile tournament ikakoma 2003. Hakuna CAF Cup tena baada ya hapo.
Kwa hata tournament yenyewe haipo.
Sawa? Alafu kuna kombe ilianzishwa 1975 inaitwa Cup Winners' Cup.
Mbona kama mnamkatia sauti anapozungumzia mambo haya?
Ikakoma 2003. Baada ya hapo ikaanzishwa tournament moja inaitwa CAF Confederation Cup in 2004 ambayo kwa mara ya kwanza fainali yake itachezwa Dar es Salaam siku ya Jumapili tarehe 28 na Young Africans itaenda kupeperusha bendera ya Tanzania.